Pakua Azize app of Young Africans, app sijui app kilikuja na boti hicho.
Is Yanga Africans. Hiyo hiyo.
Pakua app ya Yanga, dumbukia kule, unaingia mazima, fuatilia taarifa zote za Yanga utazipata.
Sio propaganda za mtaani.
Usisikilize vile redio mbao vya pembeni pembeni huko.
Radio Bishwankala hizo.
Redio Bishwankala za nini? Pata taarifa kamili kwenye vyanzo vya taarifa vya klabu. Instagram,
Kigelegele kwenye
Instagram ya Young Africans.
Kigelegele kwenye mechi iliyopita na mechi hii, mashabiki mnaonekana kama kujivutavuta.
We.
Kwani si tunaona?
Sasa hivi saa ngapi?
Tunajaza uwanja sisi.
Watu sasa hivi wakifika uwanjani wanaingia ndani. We hapa uko ndani uko nje?
Mimi nipo muda mrefu.
Hapa uko ndani uko nje.
Angalia kule.
Nje ya uwanja. Kwani wanapita wapi?
Anaingia. Sasa ingia ndani. Ukiingia ndani kule, piga picha alafu waulize. Alafu ndio useme hayo. Uje uniulize hayo.
Lakini hata mechi iliyopita si mlikuwa wachache kuliko wenzenu.
Wewe wapi?
Uliingia ndani ukaona?
Saa ngapi?
Uliingia uwanjani ukaona?
Mbona ukuja kuniuliza? Ulikuja kuniuliza?
Umesema tulikuwa
Tulikukimbia wapi?
Wakina nani walikuwa wengi?
Upande wa pili kule.
Tulijaza uwanja.
Upande wa pili. Sasa inamaanisha kwamba wingi ndio ulikuwaje? Maana kwa sababu ukisema wingi, waliokuwa wengi mwisho wa siku ilikuwaje? Kwa sababu sisi sasa hivi kwanza nikurekebisha kitu kimoja. Masuala ya kuita Yanga na Simba mnakosea. Sasa hivi mtakiwa muite mechi ya wanaume na wavulana.
Watu
Mechi ya wanaume na wavulana.
Lakini Simba si jina lao.
Mnaharibu. Hamna Yanga na Simba sasa hivi.
Yaani
kuna mechi ya wanaume na au sio bwana?
kwa ufupi tu mimi nikwambie, Game tunashinda. Kwa hiyo sisi tumeshajiandaa vizuri. Yote kwa yote wananchi, msisikilize propaganda za pembeni pembeni za watu. Hao watu ni kutaka kututoa sisi kwenye reli. Hebu kuleni nyama, yani ni mwendo wa nyama, itonge nyama, itonge nyama. Hakuna maswala sijui kula mtoli, nyama utazikuta chini. Young Africans daima mbele, nyuma
Nyuma mwiko.
Wanasema bwana, baada ya mechi ya leo Simba akishinda kesho unaweza shangaa kachwa kwa pointi kadhaa.
Na nani?
Ashinda
Yanga hii. Ngoja kwanza. Yani samani ndugu mwandishi wa habari. Sijajua ndugu mtangazaji, yani hiyo Yanga unayozungumzia ni ipi? Yanga ambayo Yanga hizi
Labda tufanye hivi.
yani unbeaten. Yanga yenye Feisal Toto Abdalla au kuna Yanga gani?
Yanga ya Mgunda.
Yanga unayosemea
Yanga ya Mgunda, anasema Yanga ya Mgunda.
Mapenzi, komanda mapenzi yule.
Samani mkuu.
Yeye sasa.
Sasa
Ni Simba.
Kumbe ni Simba na Yanga.
KMC na Simba au?
Sasa sikiliza, mimi nikwambie tu ndugu, baada ya dakika 90 njoo uone uniulize hilo swali. Ila mimi nakwambia nina uhakika kushinda game hiyo, na hao KMC wao wanalijua, isipokuwa tu wanajitutumua tutumua. Mimi nikwambie baba, we kama uko huko pembeni uko Simba, njoo Yanga. Unataka raha alafu
Asichimbe baada ya kuchimba, ndugu mwandishi achelewe kuchimba baada ya kuona Yanga wameshinda. Wakati tumemwambia baada ya mechi tukutane.
tuonane, utashangaa.
Anakula kona.
Bwana, asante sana. Huyo ni Kigelegele na wenzake.
Sisi bana, sisi ushindi tunazidi kuendeleza tu. Mmoja dadangu kwanza hapa.
Dada vipi?
Safi, mambo.
Kwema kabisa. Kabisa.
Kabisa.
Leo unaonaje mechi?
Leo kama 7 hivi 8. Au pia nawapa salamu ndugu zangu wajiandae. Tunapiga 4-5. Tuna show mbovu mjini. Tuna Feisal Mayele, Aziz Ki. Unataka nini tena mwandishi wa habari?
Morrison anarudi.
Kama kawaida.
Leo uwanjani leo.
Za kuchatua. Tunachatua vizuri tu.
Wewe una uhakika mtashinda?
Na uhakika kabisa. Sina pressure.
KMC waogopi, wana balao.
Naogopa kama kina nani? Siwezi kuogopa. Tunapambana.
Na mashabiki mnaonekana bado wachache hivi.
Tuko wengi bwana. Hivyo utizame uoni. Wenyewe mpaka unacheka.
Sisi tuko wengi sana wananchi.
Dada asante.
Wananchi tuko wengi sana sisi.
Na wewe?
Ongea haki yako.
Kwema.
Kwema.
Vipi? Mbona wewe ndo kama ulikuwa unatukimbia kabisa?
Mimi nilikuwa sikimbii. Mimi bwana nimekuja na imani zote. Naamini leo ushindi kama kawaida, pointi 3 tunachukua kibindoni, maisha yanaendelea. Huyo KMC hatumuogopi kwa sababu Mimi leo sijavaa jezi kwa sababu emergency dharura.
Mbona wewe hujavaa jezi?
Nimetokea kazini nikaona kwenda nyumbani jao nitachelewa. Ikabidi ni cross by niingie hapa. Kwa hiyo mambo yasiwe mengi. Ndio maana nimepitia hapa kwanza niangalie timu yangu. Mambo ya jezi baadaye. Ukitaka jezi zipo mtaani zimejaa kibao. Mpaka zingine nitazivaa. We Yanga yetu ndio ile ile. Hatuchechemei baba, bado tupo vile vile. Tumekaa pale pale tulipoishia ndo tulipoanzia. Yaani hataki kurudi nyuma. Yanga mbele nyuma mwiko.
Daima mbele.
Hatuna pressure ya Nabi, Nabi yuko pale pale. Yaani nyinyi mmesema anaondoka. Aondoka kwa sababu tunampiga huyu tarehe 29 tunashinda, tarehe 2 tunashinda. Hatuna hata wasiwasi.
Hatuwezi kumuondoa Nabi, na hata kama akiondoka Nabi walikuwepo wameondoka. Nabi nani?
Njoo yetu Nabi, tunakupenda.
Kuna watu wameondoka kibao pale. Yaani ukisema kutolea mfano makocha wameondoka wengi sana, so Nabi tu wamepita makocha kibao. Kwa sababu Yanga imeanza muda mrefu. Ukisema Nabi ndo kaanza Yanga, baba hapo tunaongopeana. Nabi mwenyewe Yanga kaikuta. Mimi mwenyewe nimezaliwa Yanga nimeikuta. Kwa hiyo yeye mwenyewe Nabi ataiacha Yanga. Ataondoka na vilago vyake. Ataiacha Yanga naye pia. Na yeye ni mpitaji pia vile vile kama walivyopita wengine. Makocha kibao tu wamepita pale. Kwa wachezaji kibao wamepita na wameiacha Yanga, lakini Yanga iko pale pale wala haijai kulegalega. Anaweza akawa kigongo akatembelea hata mpaka Magongoti, lakini kwa Yanga hawafui dafu. Lazima mwiko nyuma.
Daima mbele,
Shaka kurudi. Daima mbele, mwiko nyuma. Yanga daima.